Naomba tu niwie radhi mzee wangu. Mimi kila siku nakuonaga, hata pale kwenye chakula pale nakuonaga. Nikasema sasa hii shida yangu hii nikikuletea labda unaweza ukanisaidia.
We, mimi unanijua?
Si mteja wangu pale unakujaga kula wakati mwingine. Sasa nikakaa nikafikiria.
Oh, pale pale na kujaga pale ndo unafanya kazi pale.
Ehe.
Sasa huna ndugu.
Ndugu ninao.
Shida yako nini?
Sasa shida yangu mzee wangu mimi pale nilipokuwa nafanya kazi pake pale, ile sehemu ilikuwa sio ya kwangu. Ilikuwa la semeni yule mama yule, kama unavyo. Mimi nilikuwa nafanya tu kazi. Sasa amepata uhamisho wa kwenda Dodoma.
Sasa kwa nini unafanya kazi kwa mtu? Kwa nini? Utafanikiwa lini? Fanya mambo yako.
Tatizo ni kwamba unajua mtaji ni tatizo. Umeona? Sasa yule
Wewe unakosaje hela? Wewe unakosaje hela? Sio unatakiwa ujiulize kwa nini mimi sina hela.
si ndio? Ndio majukumu tu ni mengi. Yule mama
Unakosaje pesa? Ndio swali ambalo nimeuliza. Ndugu una? Umeniambia unao.
kunao, lakini sasa ndugu wenyewe nilio nao
Unakopesheka wewe?
nakopesheka.
Ukopeshekaje yani?
Kwa sababu lile jiko sasa yule mwenye jiko ameniachia mimi niendeleze. Ila sasa vitu vyake mtaji wake anaondoka nao. Kwa hiyo mtaji wangu ni kidogo tu kwa sababu kila kitu pale kipo. Nataka tu hela kidogo tu ya kuendeleza ule mtaji.
Kwa mfano shilingi ngapi?
Nikipata hata 200,000 hivi.
Wewe hata 200,000 una?
Baba, 200,000 unaweza ukaona ndogo lakini ni kubwa.
Kwa nini unaishi maisha ya kubahatisha? Maisha yako umeyafanya kama mchezo.
Sina
Unaishije? Unaishije wewe?
baba yangu, sina.
Anyhow, nikufanyie kitu kimoja.
Ndio.
Mimi hela ndogo kama hizo huwa sikopeshagi. Kwa sababu amekuja hapa mtu mmoja anaitwa Pangaya. Nimempa. Amekuja Lusese hapa akalalamika ndugu yake anaumwa na anafanya siri, hataki watu wajue. Nimemsaidia. Sawa eh? Mambo yake anataka yaende kwenye jamii tu. Amekuja, watu wengi wanakuja na wasaidia. Sawa eh? Na msaada wangu unakuwa sikopeshi. Natoa tu.
Sasa ukitoa tu kule unapata nini baba?
Kwa hiyo anyway, ngoja tulia. Eh?
Sijasema kitu.
Tunabishana? Hatukaa tunabishana, nenda. Hii hapa nimetoka sio muda mrefu benki. Ngoja. Tulia. 200,000. Pokea hela kwa unyenyekevu, una hela.
Nakushukuru baba yangu.
Ah, mimi sitaki maneno hayo. Mshukuru Mungu sio mimi.
Kwa hiyo hii narudisha kama ilivyo au kwa riba?
Usirudishe, sijakukopesha. Mimi sikopeshagi mtu.
Umenisaidia tu
Sijakusaidia, nimekupa.
yote.
Mungu ndio alokusaidia wewe kunitambua mimi. Nenda.
Nilumba baba, Mungu akubariki, akujalie upate nyingi zaidi baba yangu.
Acha kelele nini? Wewe usini.
Mahali ulipopunguza Mwenyezi Mungu akapajazie yani mara mia.
Mimi sijapunguza sehemu yoyote. Jitahidi utafute hela.
Haya baba, asante baba.
Nenda. Kama wewe huwezi kujitahidi, waambie ndugu zako wapambane.
Haya.
Maisha ni kama vita, usipopigana unapigwa wewe.
Barikiwe baba.
Ataanguka yule. 200,000 na mteki wewe namna hiyo. Anaweza akafa yule. Alafu mimi nikapata kesi. Tazama.
Za siku bwana.
Asafi.
Ah, salama bwana, mekusubiri.
Kuna hadi na mimi yoyote?
Ah, hakunaga sema ndugu yako.
Ah, sasa nimekuwa kama unasubiri saa rafiki yangu muda wote itimie.
Nikasema ah, si unajua nini mkubwa?
Eh.
Hata simu nao pia inaga vocha. Nikasema hii shida imekuja.
Mimi nishakujua wewe. Yaani ukishalaza shingo yako upande mmoja tu mwisho wa maongezi hapa kuna mzinga. Haya niambie.
Hakunaga njoo akufa kwa ziki njoo rafiki wa kweli.
Ambaye ndo mie.
Eh, njoo kabisa vie wangu njoo.
Mimi kuna urafiki gani mpaka nikufae kwa siku ziki?
Ah, unajuaga mtu ukimwona mtu anamsaidia mtu ni mtu anao nzuri.
Sikiza, mimi kuja kuna mgonjwa nataka nipeleke hospitali. Hebu ongea, nini shida?
Yaani kaka yangu leo nimeamuka nyumbani hapaeleweki. Nadaiwa maumeme pale na mama mwenye nyumba amekaza. Jicho imemtoka hivi nikasema hapa nikamfuate kaka yangu. Mkweke original. Afu nisahau kukuamkia eh. Shikamoo kaka.
Ah, we bwana, we ndevu zote unaniamkia mimi bwana. Umri sawa, sema wewe umechelewa kutafuta hela. Si umeelewa?
Kweli basi shida yangu mimi 30,000 tu mkubwa.
Sikiliza Malingo.
Kweli kaka.
Unajua kadri siku ninavyokwenda umri nao unasogea. Ndio maana sasa hivi unakuniamkia tu mimi.
Kabisa.
Lakini kwa umri mimi nayo sawa tu.
Kweli.
Sema umechelewa kupata hela.
Kweli kaka.
Na sio umechelewa tu kwa bahati mbaya, ni uvivu wako kutafuta hela. Hivi unavyoniomba mimi leo 30, juzi umeniomba 20. Leo 30. Kesho kutwa najua utarudi, utanipumzisha siku moja. Umeona bwana, utaniomba tena 10, 30. Maana wewe uzijiki laki dau lako. Lakini mwisho wa siku maisha yatakuwepo wapi Malingo? Kwa nini usitafute njia mbadala ya utafutaji wa hela wewe? Uingize wewe mwenyewe hela, sio uombeombe utegemee kuomba.
Unajua mkubwa, hivi vitu mpaka umpate mtu anakushika mkono. Sasa ukienda kwa watu useme bwana nikope ili nifanye biashara yako yote, mtu anakuambia wewe ukopesheki. Sasa ile mkubwa inanishusha.
Una sumaku.
Eh?
Una sumaku ukopesheki.
Si
Unajua ninachofikiria mimi kwamba wewe uko hai unakuja kukopa hela kwangu.
kabisa.
Lakini kumbuka una watoto.
Kabisa.
Je, kama wewe ukifa watoto wako umewachia nini? Wataenda kumkopa nani?
Baadaye miziki itafanya vizuri tu.
Hakuna miziki, usitegemee baadaye. Fanya sasa hivi. Kwa sababu kuna leo na kesho. Ukiondoka una watoto wako unawachia katika mazingira gani? Lazima ujiweke mizizi sasa hivi, una biashara zako, maisha yako, nyumbani kwako. Haya, umeondoka, nyumba yenyewe unakaa ya kupanga. Mama mwenye nyumba kwa kukazia kwa sababu ya hela umeme. Wewe ukiondoka, watoto wako watawasha kibatari mle kwao wakifukuzwa. Sikiza ndugu yangu nikwambie, kama watu binafsi hawakopesheki, mbona kuna mashirika, kuna mabenki yanakopesha pesa.
Kweli.
Si umeelewa bwana? Wewe unajizatiti pale, unachukua mdhamini wako mmoja, unakwenda unakopa hela unapata. Usiishi maisha ya kubahatisha ndugu yangu, kuna leo na kesho. Kama mimi sina hizo 1000, 2, 5,000, 10,000, nani anayekusaidia? Ukisikiliza za kwa maisha. Watu wanazeeka kwa sababu ya nini? Kwamba hawana uhakika wa kupata leo wala kesho. Ndio maana wanazeeka. Lakini kama una uhakika wa kupata kesho, mbona kila siku unakuwa handsome tu? Si umeelewa bwana?
Kweli.
Au ngoja. Kwa mfano, haya leo, sawa. Umeona bwana? Mimi ninakusaidia. Haya kesho.
Asante, asante mkubwa.
Sasa sikiliza, nipumzishe miezi mitatu.
Sasa hivyo utakuwa
Usije kuniomba msaada. Uone. Na kunyanyasa kwenye lipi?
unaninyanyasa sasa. Njoo unishikage mkono uniambie ingia hapa mdogo wangu, fanya hichi, fanya hichi na hichi. Njoo vile, njoo vile.
Ni yako nikushike mkono.
Njoo
Haya. Haya nishakushika. Nifanyeje?
mkono ni kuwekeza.
Si nishakushika.
Akumwekeza kazi kwa hapa, utafanya kazi hii, utafanya kazi hii, utafute riziki ya kila siku.
Wapi?
Njoo kushikana mkono.
Sikiliza mdogo wangu. Jitume, usikae ndani kama utumbo, jitokeze, tembea, tafuta kazi, mazingira. Mbona kazi zipo nyingi nchini kwetu? Mbona bwana, sema za watu wengine wanafanya mabla zamani hawezi kufanya kazi. Si umeelewa? Lakini kazi zozote mbona watu wanapata riziki? Watu wanauza karanga kila wanaendesha familia wanasomesha. Wewe unataka kazi ya kufanya handsome kila siku 68 kuimbe nyimbo. Mimi nakuelekeza tu kwenye maisha. Umeona bwana? Yazingatie sana haya ninayokuambia. Au kwa kifupi, ngoja kwanza nimeshakumbuka. Kuna huyu mzee mmoja anaitwa mzee nani huyu? Sumaku. Nimesikia na wakopesha kopesha watu wengi sana. Kwa nini wewe usiende pale ukakopesha ukakupata hata 500,000 milioni, ukafanya biashara yako baadaye ukamrudishia, ukawa na msingi wako mwenyewe kuliko kuombaomba 5,000, 10,000, 20,000. Mwisho wake nini? Sio na mdogo wangu? Mtafute huyo mzee, unamjua? Kuna nyumba fulani pale.
Namjua anakaa pale kaka.
Unamshamjua eh? Maarufu maarufu sana. Anakopesha watu hela yule. Na ana roho nzuri kweli yule mzee.
Tamfuata.
Si umeelewa? Jitahidi uende bwana.
Haya kaka, asante sana eh.
Au sikia. Leta hiyo 10,000 nikupe 20. Leta hiyo 10,000. Katafute kakope kule afu rudishe kwa riba.
Mkubwa, mkubwa, vie.
Bwana wewe, nimeshakumbuka hela napeleka mgonjwa.
Vie. Ukasemaka kweli. Lazima tafute biashara mwenyewe.
Gari yako bwana.
Ah, salama jirani.
Inawezekana umesahau mimi naishi hapa bwana.
Aha.
Pengine unanitafuta, una shida?
Sawa, habari za kazi?
Pesa labda shilingi ngapi?
Ya nini?
Kama una dharura yoyote, mimi sikopeshi, natoa tu.
Unataka kukopa wewe mimi?
Mimi nikupe wewe.
Kwa ajili ya nini?
Kama una shida.
Mimi nimesogea karibu kukusalimia kama jirani yangu na kufahamu kama jirani.
Hauna shida eh?
Lakini sina shida yoyote ya pesa.
Sawa sawa sawa.
Umeona bwana? Kwani unakopesha wewe?
Aya, alikuja yule dogo wa Kikongo, alikuja yule dada mmoja mnamuita nani yule na nywele nywele yule.
Safina. Yule kachukua.
Ana mkongo ulimkopesha yule.
Mkongo nimempa. Alikuja Lusese nikampa, alikuja Pangaya. Watu wengi. Yaani mpaka mwenyekiti wenu wa serikali usimwambie mtu. Amekuja nimempa. Mimi sikopeshi.
Sasa kama unakopesha, kwa nini usiweke bango kubwa hapa kama unakopesha?
Sikopeshi. Sikopeshi, natoa tu, natoa tu.
Sasa mpaka unawataja, mimi nimekuuliza nani ulimkopesha?
Funguka brother kama una dharura.
Mimi sina shida baba. Na wala huwezi kuona mguu wangu hata siku moja nimekuja hapa kukuomba shida yoyote.
Basi angalau usiondoke mtupu.
Ya nini? Hapana. Labda nikuongezee wewe. Hii shilingi ngapi?
Hata zote chukua.
Alafu au unataka nikuongeze hela?
Nitachukua zingine ndani
Kwa sababu kumsaidia mtu sio mpaka utangaze fulani fulani fulani. Nini sababu? Usijali, jirani mimi nakuheshimu sana.
nawapa.
Wakopeshe wenye shida bwana, sawa?
Sikopeshi.
Unaazima?
Nakupa tu.
Mimi sitaki.
Utakufa na njaa, mimi nipo.
Hapa hakuna hiyo wewe.
Acha dharau.
Historia hiyo.
Jeuri sana huyu. Alafu hana hela pale anapoonekana. Dharau.
Mwenyewe kabisa. Mama.
Karibu mdogo wangu.
Safi. Sasa nataka unitafutie yule changu mkubwa kabisa. Na kukeka toko toko. Shilingi ngapi?
Wewe huyo.
Sasa ni nani?
Shilingi 10,000. Umeagizwa na nani?
Umepata. Mimi mwenyewe.
Wewe ununue chakula shilingi 10,000 wewe.
Ndio hapo sasa utajua ujui. Afu utanigea na bia ninywe.
10,000. Nipe hela kwanza mwenzangu. 10,000.
Umepata.
Wewe kila siku hapo unakula wali maharage. Una hela?
Sasa hadi na kesho
Umepata wapi?
nimekutana na mzee mmoja maelekezo aitwa Sumaku, akopeshagi yeye. Anakupa tu. Mimi kaniambia hadi wewe umeenda umechukua, kaenda Lusese kapewa, Pangaya kapewa, Ambia Sishituka kapewa.
Wewe umeambiwa na nani?
Na yeye sio yeye tu. Nasikia hadi Lugano alienda akachukua. Hadi mwenye kitendo serikali za mitaa kapewa.
Kwa hiyo yote hayo amekwambia yeye mwenyewe.
Anasema nani?
Sumaku mwenyewe unamjua?
Vyeni simujue mimi.
Yule pale.
Ni yeye.
Yaani mtu ukimsaidia mtu unatakiwa ujue wewe mwenyewe na yule mtu uliyemsaidia. Sasa mtu anasaidia mtu anatangaza mtaa mzima.
Si nzuri kwani eh?
Sio sawa hii. Mimi naenda kumuuliza bwana. Mheshimiwa, habari za sasa?
Safi.
Pole na majukumu bwana.
Majukumu ndo mazingira yetu.
Mkubwa. Habari yako mkubwa?
Safi.
Salama?
Wewe si nimekupa hela asubuhi tu. Alafu unakuja baa.
Kweli anatangaza.
Asubuhi. Sijakupa hela wewe.
Umenipa baba, umenipa.
Ninachokupendea wewe ni mchapakazi. Unapambana.
Lakini ile hela umenisaidia kwa moyo kabisa ile.
Sio moyo, pale nilitumia mguu pale.
Lakini sasa kama mtu umenisaidia, kwa nini utangazie kwa watu wengine?
Ungeniacha nikale hela yangu. Ile sio siri. Siri ni wewe mwenyewe ndo siri yako unatakiwa kae nayo.
Mzee nikwambie kitu kimoya. Kumbe nyinyi ndio mnaotoaga msaada, mnawatafuta waandishi wa habari.
Ndio.
Ili mnaenda kwa watoto yatima kwenda kutoa msaada. Hii haipendezi.
Kama mmekasirika, rudisheni pesa zangu.
Huo ni unyanyasaji baba. Yaani mtu kama hutaki kumsaidia unamwambia
Wewe leo unakuwa mkali, unanifokea mimi? Usinifokee.
Tunakuambia ukweli.
Mtu kama hutaki kumsaidia unanyamaza kimya, sio lazima.
Usinifokee.
Unaacha. Wewe kaja umesema nimempa huyu, nimempa huyu, nimempa huyu.
Huwezi ku karibu karibu mteja wangu.
Watu wengi nimewapa. Huyu mbona kagoma? Wewe kugoma?
Nimegoma nini?
Kavumilia, kaondoka na njaa yake.
Njaa ipi?
Ajala, unamuona mtu anayumba.
Nani? Wewe nikombe msaada afu nitangazie? Nikope kwako?
Uligoma wewe, mimi sikushindwa kukupa.
Na mimi sijakuomba.
Kwa hiyo ulitaka umsaidie ili uje umtangaze.
Sijahitaji msaada kutoka kwako. Nitangazie kama unavyotangazia hao. Yaani sikiza ni mama, wewe dada, yes, umeelewa? Na wewe Malingo. Mimi sijajua kama huyu kakukopesha. Wewe unachokifanya sio utu. Kumkopesha mtu au kumsaidia sio mpaka utangaze kila mtu ajue. Nyinyi wote. Umeona bwana, huyu nilikwambia uende kwa huyu. Lakini sijajua kama kakusaidia. Lakini kaniambia yeye mwenyewe kama kakusaidia. Wewe dada ndio usiseme.
Sio sawa. Hata kwenye vitabu vya dini vinasema ukitoa na mkono wa kulia wa kushoto usione. Kuna sababu gani ya kudhalilisha?
Na sio hilo tu kaka.
Lazima uwasaidie. Yanakuhusu nini?
Chukua hela yako.
Yaani mtu huwezi kumsaidia mtu kanyamaza kimya.
Kweli msaada gani? Hebu nikwambie msaada gani? Kwani lazima ukitaka kumsaidia mtu kila mtu ajue mwingine? Unafikiri msaada? Hizo ni fedheha unazofanya, sio sawa. Pesa unaye sawa, Mungu amekujalia kupata pesa, lakini msaada wako usiwe kero kwa wenzako, usiwadhalilishe hao na familia zao na watu wanaoheshimu. Maana yake kitu gani? Kwa hiyo akifanikiwa julikana kama wewe umemsaidia, sio sawa. Unaona hata haya, nijibu.
Unaniangalia mimi?
Nijibu sasa. Umri umekwenda mkubwa, bado utendee maneno ya hekima, umebakiza muda mchache duniani hapa, bado unatenda dhambi. Hiyo ni dhambi, sio sawa. Na tabia hii huna wewe peke yako, na watu wengine wakimsaidia mtu mpaka watangaze kuna vyombo vya habari, watangaze kwa maana yake nini? Msaada sio mpaka utangaze.
Sasa ilibidi uchukue na waandishi wa habari tuje nao pale kwake.
Sio waandishi wa habari, ondokeni hapa, sio mtu huyo.
Haya.
Anadhalilisheni huyo.
Mzee wangu nikwambie, nyinyi ndio mko wengi.
Kaa.
Mtu amekufa wewe unaandika jina, unatoa hela, unaondoka zako.
Wewe Ikoko, ondoka hapo wewe bwana wewe.
Kuna siku utazikwa mwenyewe. Si sawa?
Hebu njoo niweke chakula. Mdogo.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.